Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu at-taqwa arba'atu ashya. Imma maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema uchamungu ni mambo manne. Naam, ndugu Muislam, tumo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao katika surati al-Baqara Mwenyezi Mungu anauelezea, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wafasiri wakubwa wa Qur'ani katika maulama wakubwa wanasema katika aya hii moja Mwenyezi Mungu amepata kukusanya na kutaja vitu vitatu vikubwa kabisa katika dini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Jambo la kwanza imani imetajwa. Kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, mmelazimishwa kufunga. Akaja akataja funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Al-iman was-siyam wat-taqwa jama'aha Allahu ta'ala fi ayatin wahida. Imani na funga na uchamungu, mambo matatu ambayo Muislamu akiyahakikisha ni mtu wa peponi, ameyakusanya ndani ya aya moja. Wanasema maulama wakubwa, kwa sababu mambo haya matatu ni sirrun baina al-abdi wa rabbih, ni siri baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Imani pahala pake ni moyoni. Kwanza lazima itulizane katika moyo wa mtu. Kwanza imani lazima ingie katika moyo. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Mabedui katika zama za Mtume Muhammad wakasema sisi tumeamini, lakini Mungu anasema hapana, msiseme hivyo, semeni kwamba tumesilimu, kwani bado imani haijathibiti katika nyoyo zenu. Kwa hiyo imani pahala pake ni moyoni, na funga, ulama wa Kiislamu wanasema pahala pake ni moyoni, kwa sababu mtu huwezi jua kama amefunga. Anaweza akawa amejifungia sehemu na akawa amekula au akanywa, baadaye akaja akakausha kinywa na kupiga mswaki. Hakuna anayejua kwamba nani aliyefunga funga sahihi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana saumu nayo ikawa siri baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Jambo la tatu, attaqwa, ucha Mungu. Imekuja hadithi sahihi ya Mtume Muhammad inayosema attaqwa hahuna, wa ashara ila sadrihi sharif thalatha marrat. Mtume anasema ucha Mungu uko hapa, akawa anaelekeza katika kifua chake mara tatu, ucha Mungu upo hapa, ucha Mungu upo hapa. Naam, nini ucha Mungu wewe Muislamu? Anasema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, attaqwa arba'atu ashya, ucha Mungu ni mambo manne. Akasema ya kwanza, alkhawfu min aljalil والرضا بالقليل والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل. Kwanza kabisa alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mtukufu na mtakatifu, aljalil. Pili, waridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo alichokuruzuku. Tatu, alamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani tukufu aliyoteremsha kwetu sisi, si kuisoma bali kuisoma na kuifanyia kazi na kuifanya Qur'ani ndiyo kibla yetu, ndiyo dira yetu. Na mwisho kabisa, walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa maandalizi yaliyo kamili kabisa kwa ajili ya siku ya safari ya kesho, safari ya akhira. Haya manne.
Manne ndiyo uchamungu sahihi. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aljalil. Wakaja baadhi ya ulama wa Kiislamu wakaifafanua zaidi, wakasema attaqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Uchamungu sahihi ni ule ambao Mwenyezi Mungu kumuona mja wake katika hali ambayo amemruhusu, katika hali ambayo anaridhika nayo, alafu asimuone mja wake katika hali ambayo inamchukiza. Ukithibitisha hayo, tayari umo ndani ya duara ya uchamungu. Ndugu Waislamu, baadhi ya Waislamu akiambiwa mwogope Mola wako hukasirika, hubadilika, kana kwamba amekashfiwa, kana kwamba ametukanwa. Unaniambia ni mwogope Mungu, kwani mimi ni muovu? Umesikia si mwogope Mungu? Naam, ni mfano sahihi, wewe na mimi tunafahamu, lakini neno hilo ilikuwa ni neno maarufu kabisa, ni mashuhuri katika ndimi za masahaba wa Mtume Muhammad. Mara ngapi Umar ibn Khattab anashika ndevu za Abu Bakar anamwambia ittaqillaha ya Aba Bakr, mwogope Mola wako ewe Abu Bakar. Na mtu akikwambia mwogope Mwenyezi Mungu, jibu lako unasema Allahumma ja'alna minal muttaqin, ewe Mwenyezi Mungu nijalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Si unakasirika akikwambia mwogope Mungu, mche Mungu, si kwamba wewe ni muovu au amekuona una upungufu wa kidini. Ndugu Waislamu, hakuna kiumbe bora na mtukufu na adhimu kabisa katika ulimwengu huu kama Muhammad ibn Abdullah. Katika Suratul Ahzab mwanzo wa aya, nini anamwambia Mola wake? Ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, ittaqillaha, mwogope Mola wako. Imekuja hadithi sahihi ya Mtume anasema, hakika ya mimi ninamwogopa Mola wangu kuliko nyinyi, ninamcha sana Mola kuliko nyinyi. Pamoja na hayo, kwa siku lazima nimwombe msamaha zaidi ya mara 100. Ndugu Waislamu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo limekosekana katika nyoyo za Waislamu wa zama hizi, ni jambo ambalo limetoweka katika nyoyo za Waislamu wa zama hizi. Na ushahidi katika hilo, ukimwona mtu hakataziki na kile alichokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana dalili ya uchamungu. Ndugu Waislamu, Mungu anasema usifanye kitu fulani, lakini sisi ndo kwanza tunaacha. Ndo anasema fanya kitu fulani, ndo kwanza tunaacha. Usifanye, ndo kwanza tunafanya. Lakini viumbe wenzetu wanapotukataza jambo tunakatazika. Wanadamu wa zama hizi wanaogopana wao kwa wao kuliko wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano halisi pokea. Mtu anaweza akawa katika safari zake akaingia katika viwanja akakuta tangazo, marufuku kupita njia hii, kwani ni eneo la jeshi. Hata kama alikotoka amekata masaa mawili, lazima arudi. Kwa nini? Mwanajeshi anatisha. Kwa nini? Mwanajeshi anaweza akampa mkongoto, na ndio maana aliposikia kitu kama hicho haraka amerudi. Lakini Allah anasema wala taqrabu zina, ndo kwanza ana vimada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, anaweza akawa katika ofisi ya mtu akaandikiwa hakuna kuvuta sigara, na akaheshimu wito huo na asivute sigara, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza mengi na mengi ndani ya Qur'ani tukufu, na Muislamu anajua na mashekhe wanakumbusha mara kwa mara, lakini kana kwamba hasikii. Wailul likulli afakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha fabashshirhu bi'adhabin alim. Katika suratu Jathia Mungu anasema ole wake kila msema uongo na mwenye madhambi ambaye anasikia sana aya zetu akisomewa na anaziba masikio yake kana kwamba hakusikia. Mpe habari ya kwamba atapata adhabu yenye kuumiza siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ametutaka tumwogope. Anasema wayuhadhirukumullahu nafsah, anakutahadharisheni Mwenyezi Mungu na nafsi yake. Bimaana msije mkamkera, bimaana msije mkamudhi, bimaana msije mkamchokoza. Tahadharini jamani, mimi ni mwingine. Ikiwa rais mnamwogopa, ikiwa mwanajeshi mnamwogopa, basi mimi ni zaidi. Wayuhadhirukumullahu nafsah.
Ndugu Waislamu, katika Suratul Baqara imekuja aya nyingine anasema wa iyaya fattaqun, jamani, jamani, niogopeni mimi. Mola anasema tumche yeye peke yake. Zimekuja aya nyingi ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, mwogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msiwe tayari kufa isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu kamili. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mwogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu, na kila nafsi ikae kitako itazame yale ambayo ameyatanguliza kwa ajili ya kesho. Ayati zimekuja nyingi kabisa ndugu Muislam. Katika Suratul Baqara anasema watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, kithirisheni kuchukua pocket money kwa ajili ya safari ya kesho. Fanyeni kwa wingi kwa kutengeneza mazawadi na kheri zilizo nyingi, kwani hakika zawadi bora ni ucha Mungu. Na niogopeni enyi wenye akili. Bimaana asiyemwogopa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa anashuhudia muujiza zake, hali ya kuwa anashuhudia nguvu zake na ukubwa wake, huyo ana matatizo ya akili. Ndugu Waislamu, maisha ni magumu hasa kwa Waislamu. Nini tatizo? Wakati Mungu ni wa kwao, wakati Qur'ani ni ya kwao, wakati Muhammad ni wa kwao, wakati Uislamu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo hii nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu juu yenu na nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Neema gani Mwenyezi Mungu alizokamilisha wakati bado Waislamu wana njaa, wakati bado Waislamu wana matatizo, wakati bado Waislamu wana dhiki? Allah si wa kulaumiwa, tujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu anasema katika Qur'ani tukufu, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, lau kama watu wa vijiji wangeamini imani ya hali ya juu, imani kamili, na wakamcha Mola wao, wakamwogopa Mwenyezi Mungu ipasavyo, nini matokeo? Nini matokeo? Basi tungeliwafungulia kheri zote zilizokuwa mbinguni na ardhini. Anasema naacha milango ya mbingu yote ni open, kheri zote zimiminike kuja kwao, kwa sababu wamethibitisha mambo mawili, kwa sababu wamehakikisha mambo mawili, kwa sababu wameshikamana na mawili, imani zao zimekuwa kamili na wakawa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuto kufikia riziki kwako, imekuja hadithi ya Mtume inasema innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yaf'aluhu, hakika ya Mola humharamishia mja riziki ambayo tayari ameshamwandikia, lakini kabla ya kumfikia mja akatenda kosa, akatenda dhambi, basi Allah anaamrisha ining'inizwe baina mbingu na ardhi isimfikie mpaka atubie kutokana na dhambi hiyo. Madhambi yamezidi, ndio maana tuna matatizo. Madhambi yamekithiri, ndio maana dhiki inakuwa kubwa. Twende katika suratu Talaq. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humpa faraja pasina kutegemea. Haikuwa hilo tu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atamruzuku katika mlango asioutegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu kweli kumtegemea, basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Inna Allaha balighu amri, hakika Mwenyezi Mungu atamjalia kuyafikia mambo yake yote na malengo yake yote. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Ndugu Waislamu, kama haumchi Mola wako, kama humwogopi Mwenyezi Mungu, huwezi kupata faraja, huwezi kutatuliwa matatizo. Ukiona mambo yako magumu, kaa kitako na ufikirie, wapi nimemkera mfalme mkuu Rabbul Alamin, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ndugu Waislamu, ucha Mungu ndio solution, kumwogopa Mungu ndio solution. Katika Suratu Talaq hiyo hiyo anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Tafsiri mwenyewe kinyume chake. Ambaye mambo yake ni magumu ni yule ambaye hamchi Mwenyezi Mungu. Endelea tena na Suratu Talaq. Huu ni mwezi wa Qur'ani, soma sana Qur'ani katika mwezi huu, unazingatia. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Mwenye kumcha Mola wake, ukweli wa kumcha, humfutia makosa yake yote, humlipa malipo yaliyokuwa mazito kabisa. Katika zama zilizopita kulikuwa na kijana mcha Mungu aliyehakikisha neno la ucha Mungu bimaanaha wa bimuqtadaha. Mwenyezi Mungu akampima. Katika alikuwa ni kijana miongoni mwa vijana ambao amepewa uzuri wa sura, lakini pia amepewa uzuri wa uchamungu na imani zaidi ya sura yake. Akapata mtihani. Kila anapoelekea msikitini, katika njia yake anapita katika ghorofa ya mama mmoja. Yule mama akawa anamchungulia na kumpenda. Vipi atamwita? Assalamu alaikum ya mwanamke haitiki, haingiliki, inakuwaje? Lakini Iblisi yupo karibu na vitu kama hivyo, akamsaidia kumlainisha yule kijana. Mama akasimama nje ya mlango, samahani mwanangu, samahani mdogo wangu, nakuomba mara moja, na shida, kuna kitu nataka unisaidie kusogeza ndani. Anapenda kheri, ni muumini, yupo kwa ajili ya kheri. Akaenda naye mpaka ndani. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mama kafunga milango yote. Kabasubiri, naenda kuweka mazingira vizuri ndani. Mama anatoka anavaa nguo za kulalia. Anamwambia nilichokuitia mzee muda mrefu, mimi nakupenda. Leo unataka mimi na wewe, uwanja ni wa kwetu. Kijana anasema la, inni akhafu Allah rabbal alamin. Mama anamwambia unaheshimika eneo lote hili. Sasa kama hutaki napiga kelele, na nikipiga kelele watakapokuja watu ujue lazima waniamini. Kwanza utaulizwa kipi kilichokupeleka mpaka uingie kwake. Hoja huna. Bwana kanita yeye, jamani muniamini. Uongo mwingine unakaribiana na ukweli. Kwa hiyo watu hawatakukubali wewe. Kijana kona ni kweli, Allah nifanye nini? Mama anasema napiga kelele na kashavaa nguo za ajabu, atasema mpaka nguo zote kanivua. Kipi kilichotokea ndugu Muislam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allah jalla fi ulah. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni tena na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa as'alu Allah al-Ali al-Qadir fi hadha al-yawm al-mubarak wa fi hadha ash-shahr al-mubarak wa fi hadha al-masjid al-mubarak an yaj'alana min al-muttaqin. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu katika mwezi mtukufu kama huu, katika siku tukufu kama hii, katika msikiti mtukufu kama huu, anijalie mimi na nyinyi sote kuwa wacha Mungu. Ndugu Waislamu, kijana alipoona hakuna jinsi akasema nimekubali, lakini nielekeze choo kiko wapi, nataka nikajitoharishe vizuri, nikutane na wewe nami nanukia kama unavyonukia wewe. Mama akafurahi, akaona sasa nimeshafanikiwa. Kijana akaingia ndani ya choo, hajui afanya nini, hayaran, amechanganyikiwa, amekuwa ni mtu ambaye kama kipofu. Akasema na kukumbuka ndani ya choo pahala palipojaa najis, akasema Allahumma, ewe Mola wangu, anta alladhi qulta, wewe ndiye ulesema katika Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mola wake, mwenye kumwogopa Mola wake humpa faraja asiyotegemea. Fa aina makhrajuka alana, uko wapi huo ahadi? Ahadi yako iko wapi ulioniahidi? Faraja hiyo ulioniahidi leo nionyeshe, nione uzito wako na utukufu wako. Taban aliomba kwa dhati. Katika sura An-Naml Mungu anasema amman yujibu al-mutarra idha daa, ni nani wa kumjibu mwenye matatizo pale anapoomba. Matatizo yako aina mbili, pale ambapo mtu anaomba katika hali ya kawaida, lakini kuna matatizo mengine yanakufikia hapo kwa hapo kiasi unachanganyikiwa mpaka unamwomba Mungu, unalia mpaka unamsemesha kama rafiki yako, ya Rabbi, nimekukosea nini? Yani tayari mwili mzima ushakujaa dukuduku, unalia. Basi dua kama hizo zinaitwa duaul mutar, zinapanda mbinguni pasina kizuizi.
Na huyu kwa sababu yumo tayari ndani ya tatizo, unataka dua anayoomba itakuwa ni dua ya aina gani? Itakuwa ni dua ya dhati iliyotoka katika moyo wake. Kipi kilichotokea Muislamu? Ukuta uliokuwa nje, ukuta uliokuwa upande wa nje ukapasuka, ngazi kutoka chini mpaka juu, ambao haueleweki mwanzo wake ulikuwa wapi, chanzo chake ni nini? Kijana akashuka katika ile ngazi na ukuta kurudi kama ilivyokuwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mama anashangaa, mbona anachelewa? Gonga gonga mlango, vunja mlango, hakuna mtu, hakuna ufa, hakuna alama, ametoka toka vipi? Kijana anaendelea na safari yake. Naam, Mtume anasema katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, kijana aliyeitwa na mwanamke mwenye cheo, mwenye hadhi, mwenye uzuri, mwenye mali, akasema inni akhafu Allah. Sasa hivi si mwanamke kukuita, sisi ndo tunawatafuta mpaka wake za watu. Kumbuka ya kwamba katika madeni mazito hakuna deni kama zinaa. Mtu akichukua deni yeye ndio wakurudisha, isipokuwa deni ya zinaa hurudishi wewe, atakulipia mama yako mzazi. Mpaka bibi yako mkongwe wa miaka 70 unaweza ukashangaa hana matamanio, lakini ana mzee mwenzie anamshughulikia. Jamani, laana gani hiyo? Kumbe wajukuu wazinifu, bibi anawalipia hizo deni. Ndugu Waislamu, attaqwa arba'atu ashya, ucha Mungu ni mambo manne. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni jalil. Waridha bilqalil. Ima topic ya pili, kuridhika na kile kidogo alichokupa. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika Riyadhu Salihin, iliyohakikishwa na bingwa wa hadithi wa zama hizi Muhammad Nasiruddin al-Albani, hadithi iliyopokelewa na Muslim. Mtume anasema qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah, hakika tayari ameshafaulu yule ambaye amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu 100% na yule ambaye ameruzukiwa kukinai, kutosheka, na anatosheka na kile alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika alama za ucha Mungu, kuridhika na kile kidogo alichokupa. Ikiwa hukuridhika nacho, unanungunika ndani ya moyo wako, elewa ya kwamba bado una matatizo ya kiucha Mungu. Ndugu Waislamu, katika sura Taha imekuja aya, nadhani aya za mwisho, Mungu anasema wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan zahrata alhayati dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun mimma yajma'un. Wala usikodolee macho yako. Anakataza tamaa, usije kuona gorofa la mtu ukakodolea jicho wewe ukatamani na mimi iko siku sitakuwaje, basi ndo ushatoka kabisa katika mawazo mengine. Wewe uko hapo, gari zuri likapita ukapagawa. Sa Mungu, wala usitupie macho vitu kama hivyo. Ni mapambo machache tu ya kidunia tu nimewapa. Anasema riziki ya Mola wako ndio bora zaidi, na hakika ucha Mungu ni kwa ajili ya mwisho mwema, ni kwa ajili ya wacha Mungu. Ayati nyingi zimekuja, Mungu anasema usitamani riziki ya mwenzie, kila mtu ana riziki yake amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na kile alichokupa Mwenyezi Mungu utakuwa tajiri kuliko matajiri wote. Hiya alqana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Imam Shafi'i anasema kukinai bwana, kukinai ndio ufalme. Fahfadhha, shikamana na swala hilo, utakuwa mfalme mkuu. Hata kama Mungu hajakupa chochote, kakunyima kila kitu, kakupa mwili uliosalimika na magonjwa. Angalia hawa ambao unahisi wamemiliki dunia yote hii, kwa majumba, kwa makampuni, kwa vitu kadhaa. Angalia siku atakapoondoka, anaondoka na nini zaidi ya pamba na sanda. Hivi ndivyo Imamu Shafi'i anasema, ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamaa awidha al-qanaa. Dunia hii sawa na saa moja, ijaalie saa hiyo na itumie saa hiyo katika kumtii Mola wako. An-nafsu tamaa, siku zote nafsi ina tamaa. Awidha alqanaa, izoweshe kukinai.
Ndugu Waislamu, nafasi ya pili au alama ya pili ya uchamungu ni kuridhika na kile kidogo alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mmoja katika watu wa shairi, an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. Nafsi siku zote inaogopa mno kuwa fakiri, lakini wakati mwingine ufakiri bora kwake kuliko utajiri utakaomtia kibri. Na utajiri wa nafsi ni kutosheka, na nafsi ikikataa mawaidha hayo, hata akipewa mtu yote yaliyomo ndani ya dunia bado hayamtoshi. Waridha bilqalil ni alama ya pili ya uchamungu, kama alivyotuelezea khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib. Imma alama ya tatu, al-amalu bitanzil. At-tanzil maana yake kile kilichoshushwa. Vinavyotoka mbinguni viko vingi, riziki, mvua, malaika wanashuka mara kwa mara, lakini tanzili ya hapa inakusudiwa Qur'ani tukufu, kuifanyia kazi Qur'ani. Hakusema qira'atu tanzil au kuisoma Qur'ani, katumia neno la kuifanya kazi. Naam, Qur'ani inataka kufanyiwa kazi. Inakuja hadithi ya Mtume anasema iqra'ul Qur'ana wa'malu bihi, someni Qur'ani na muifanyie kazi. Ndugu Waislamu, al-Qur'anu nurun, Qur'ani ni nuru. Walladhi anzala alqur'ana nurun, na yule aliyeshusha Qur'ani ni nuru. Walladhi unzila ilayhi nurun, na yule aliyeshushiwa Qur'ani nuru. Tega sikio, usilale, uwe makini pamoja na mimi. Qur'ani yenyewe nuru, aliyeiteremsha nuru, aliyeteremshiwa nuru. Ushahidi kama Qur'ani ni nuru, ziko aya nyingi tu, lakini nakupa aya inayopatikana katika Suratu Taghabun. Faaminu billahi wa rasulihi wan-nuri alladhi anzalna, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na ile nuru ambayo tumeiteremsha, ni Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu ni nuru aliyeshusha Qur'ani hii. Katika sura An-Nur anasema Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, ni mwangaza wa kila kitu. Aliyeshushiwa Qur'ani ni Mtume Muhammad, ni nuru. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika ameshakujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na amekujieni kitabu iliyokuwa wazi. Kwa hiyo sisi Waislamu ni ummatun, ni umma ambao rabbuha nurun wa nabiyuha nurun wa kitabuha nurun, fakaifa naishu fi dhulumatin ba'daha fawqa ba'd. Sisi ni umma ambao Mola wao ni nuru, mtume wao ni nuru, kitabu chao ni nuru. Cha ajabu, nuru ukijumlisha nuru ukajumlisha nuru nyingine, sawa sawa, nuru juu ya nuru. Vipi tunaishi ndani ya giza siku zote? Inna lillah wa inna ilaihi rajiun, wala haula wala quwwata illa billah. Ndugu Waislamu, katika sura Muhammad Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hivi wana nini hawa, mbona hawaizingatii Qur'ani inaposomwa, au vifua vyao vimepigwa vifuli? Katika sura Nisa anasema afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini hao umma wako, mbona hawaizingatii Qur'ani? Lau kama kitabu hiki kingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ndani yake wangelikuta migongano mingi, ikhtilafu nyingi. Wamechemka maadui wa Uislamu wenyewe, pamoja na kuifuatilia kweli kweli Uislamu, pamoja na kuitia dosari Uislamu. Hakuna kafiri tuliyomsikia anaitia Qur'ani dosari akasema hichi kitabu kinagongana. Lakini cha ajabu, ndugu Waislamu, tumeiweka Qur'ani nyuma ya migongo yetu. Muislamu zama hizi hasomi Qur'ani mpaka wakati wa khitma, kuna mpunga, kuna mtu amekwenda kufikiwa. Ndiyo Qur'ani imepangiliwa juzu moja moja, ikawa juzu 30, wanagawa watu kama vile kadi za harusi au kadi za mchango. Na aibu zaidi, mwingine anapewa anafanya, kwa wale wanaoniangalia, yapo vitu kama hivyo. Maanake umefuata nini sasa? Tumekuja kumwombea marehemu dua. Mzee, si kweli hujafuata kumwombea dua, umefuata mpunga. Kama umefuata dua kweli, ungepokea ujuzuu ungesoma. Ndugu Waislamu, Qur'ani si kazi yake hiyo.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioshushwa Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'an umeshushwa ndani yake. Unajua Imamu Shafi'i mwezi mzima alikuwa anasoma Qur'ani mara ngapi? Mara 60. Msahafu anahitimisha mara 60. Fanya mahesabu, ukitoka hapa kwa siku unasoma juzu ngapi? Au pengine msahafu moja na nusu au na robo. Mimi na wewe mpaka Ramadhani inakwisha, yule aliyejitahidi alhamdulillah tunamhesabu katika wale waliorehemewa, ndo kala msahafu wote kila siku juzu moja. Wengine hata juzu 10 hajamaliza na unakwenda kazi yake kula sambusa na makababu na uji. Huu ndio mwezi wa Qur'ani ndugu zangu, na Qur'ani itakaisomwe hasa, na hakuna ibada katika ibada za Kiislamu ambazo zinamuingizia Muislamu kwa wingi katika akaunti zake thawabu kama Qur'ani tukufu. Mtume anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'ana, someni Qur'an. Man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu anapata jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja mfano wake ni thawabu 10. La aqulu alif lam mim harfun, sisemi alif lam mim ni herufi moja, walakin al alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun, lakini alifu ni herufi moja inajitegemea, lamu ni herufi inajitegemea, na mimu ni herufi inajitegemea. Bimaana ukisema alif lam mim, thawabu 30. Na si kuisoma tu bali na kuizingatia. Katika sura Al-A'raf anasema idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani itakaposomwa isikilizeni vizuri na muikalie kimya, muizingatie ili mpate kurehemewa. Lakini hivi sasa tunaona mtu akikaa mbele akasoma Qur'ani, Waislamu wanashangilia vile kama kuna fujo fulani. Kitu kama hicho hakijathibiti kabisa katika dini. Aya iko wazi ndugu zangu, Qur'ani itakaposomwa fastami'u, amri isikilizeni, wa ansitu, fungeni midomo. Allah ya nini hiyo Allah? Wapi umepata kitu kama hicho? Na pengine anasoma aya kukugonga wewe na uzinifu wako na wanashangilia. Pengine anazungumzia ubaya wa dhulma, wewe dhalim moja, dhalim nambari 1 duniani. Na ukipewa futari za Waislamu pengine na zaka katika mwezi kama huu unatia ndani vile vile. Alafu msomaji akisoma Qur'ani, ala la'natullahi ala dhalimin. Allah, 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 Allah. Allah nini? Anasema hakika laana za Mungu ziwadondokee madhalim. Wewe dhalim nambari 1, una akili kweli wewe? Kumbe hakuna wanachokifuata zaidi ya sauti za wasomaji. Na wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, na kama ninakosea atanisamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasomaji wa Qur'ani wa tajwid wa zama hizi asilimia 99.9 hawasomi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, hii ni pointi au alama ya tatu ya uchamungu. Kwanza kabisa nimesema kumcha sana Mwenyezi Mungu na kumwogopa. Pili nikasema kuridhika na kile kidogo alichokupa. Tatu, kuipenda na kuikombatia na kuisoma na kuifanyia kazi Qur'ani tukufu aliyoteremsha kwa ajili yetu. Pointi hii namalizia na aya inayopatikana katika suratu Al-Furqan inayosema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na mtume akalalamika akasema, ewe Mola, hakika watu wangu Qur'ani hii wameifanya kama kitu kilichohamwa. Umar bin Khattab alikaa siku moja katika meza yake ya kuhukumu ya kadhia, na kama alivyokuwa ni mwadilifu wa hali ya juu, ghafla baada ya kusikiza kesi, kama mtu aliyesahau kitu akachanganyikiwa, akasema lahdha ya jamaa, nipeni muda kidogo. Akaenda kujifungia chumbani, akachelewa. Wakasema mbona akachelewa? Wakamfuatilia, wakasikia dirishani analia, kakumbatia msahafu, anavuta ndevu zake, sema ya Rabbi nisamehe, na siku tatu leo kitabu chako sikugusa, lakini nilipokumbuka hivi sasa nimependelea na kuamua kusimamisha kesi hizi, kusoma Qur'ani angalau dakika 5. Naogopa siku ya Kiyama Qur'ani hii ikasimama katika mahakama ya Mwenyezi Mungu ikasema, ya Rabbi inna Umar attakhadhani mahjura, Umar alinifanya na kitu kilichohamwa, hakunisoma muda mrefu, siku tatu tu amechanganyikiwa. Mimi na wewe tuna siku ngapi? Ndugu Waislamu, pointi ya mwisho au alama ya mwisho ya nne ya uchamungu kama alivyotwambia Amirul Muminina Ali ibn Abi Talib inasema walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa maandalizi yaliyo kamili kabisa kwa ajili ya siku ya kesho. Kesho si kesho ya Jumamosi, ni kesho ambayo iko mbali na wakati mwingine upo karibu mno. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba.
Wanadamu tabia yao wanaona kwamba ni mbali, lakini sie tunaona ipo karibu zaidi. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alimusia Abdullah ibn Umar, alimwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Saidina Umar aliposikia habari hizi akasema, idha amsaita fala tantadhiri sabaha wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa. Ukipata bakhti ya kufika mpaka usiku usitegemee kama utafika asubuhi ya kesho yake. Ukipata bakhti ya kufika asubuhi usitegemee kama utafika salama jioni yake. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghayri illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri faman 'asha alfan au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila al-qabri. Kithirisha kufanya ucha Mungu, kwani hakika yako hujui chochote. Usiku jioni ikiingia ukiwa salama, huna uhakika kama utafika asubuhi yake. Wangapi waliokuwa wanaumwa wagonjwa ambao ndugu zao mpaka madaktari wakakata tamaa kutokana na ugonjwa wao, lakini wakaishi muda mrefu katika ardhi hii. Wa kam min saqimin asha wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi waliokuwa na afya zao wakafa bila ugonjwa wowote. Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wagonjwa wangapi ambao watu wamekata tamaa kutokana nao lakini wakaishi milele. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan, vijana wangapi ambao wanaamka asubuhi kupanga mipango yao na kufurahi. Wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri, lakini Mwenyezi Mungu mfalme mkuu siku hiyo hiyo anaelekea Kariakoo kununua buti au jinzi, ameshapanga kwamba sanda yake itapatikana katika duka la muhindi fulani Livingstone. Hali yako yeye hajui chochote. Faman asha alfan au alfaini, atakaiishi miaka 1000 au 2000, fala budda min yawmin an yasira ila alqabri, ipo siku lazima ingie kaburini. Allailu mahma tala fala budda min tului alfajri, usiku hata ukirefuka vipi asubuhi lazima uingie. Walumru mahma tala fala budda min dukhuli alqabri, umri hata ukirefuka vipi kaburi lazima uingie. Ndugu Islam, alistidad birrahil, kuja ajili ya siku. Nasema moja kwa shairi, tazawwad min tuqa fa inna hilu, kithirisha sana kufanya ucha Mungu, kwani wewe ni msafiri. Safari upangi wewe, bali unapangiwa. Wasari fil khairati fi man yusari'u, fanya haraka, ungana na wale wanaofanya haraka katika kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Famal malu wal ahluna illa wadai'u, kwani hazikuwa mali wala watoto wala ndugu isipokuwa ni amana. Wala budda min yawmin an turadda alwadai'u, iko siku lazima amana irejee kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, hii ni alama ya nne ya uchamungu kwa mujibu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wardah, kujiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Atardha an takuna rafiqa qaumin wa hum bizadin wa anta bighairi zadi, hivi uko tayari kutoka safari na watu ambao wameshajiandaa? Kama ni nguo kachukua nyingi, kanzu 4, suruali 3, shati kadha, viatu, begi la kutosha, pocket money dola 200, 300 hadi 500. Alafu wewe ni msafiri kama wao, unaungana nao, una nguo zako zile zile, hujabeba chochote mfukoni, huna pesa, unaenda nao hivyo hivyo. Manake hata ukikoga urudia kuvaa nguo zile zile, mwishoni utakuja kunuka. Uko tayari kutoka safari na watu ambao wameshajiandaa, wewe huna maandalizi aina yoyote? Jibu ni kwamba hapana. Tuko safarini jamani, hapa duniani ni pahala pa kupita, akhera wakati wowote ule tujiandae kwa ajili ya safari ya akhira. Mwenyezi Mungu anasema bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi hapana, mnaigeukia dunia na kuielemea 100% na kuiboresha na kuitukuza na kuona kwamba ni pahala pazuri, lakini akhira ndiyo bora na ni pahala pa kudumu. Namaliza khutba yangu kwa wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyompa sahaba wake mkubwa kabisa Abu Dharr al-Ghifari. Jina lake sahihi alikuwa akiitwa Jundub ibn Junada.
Mtume alimshika mabega yake mawili akamwambia, ya Aba Dhar, jaddid safinata fa inna albahra amiqun, ewe Abu Dhar, imarisha jahazi lako, hakika bahari ni nzito. Jahazi ambalo haliko imara, bahari hii haiwezi kuvuka. Ukipigwa wimbi moja mbili, utapinduka wewe na vilivyomo ndani, mtagharikika ndani ya bahari. Jaddid safinata fa inna albahra amiqun wa akthir min azadi fa inna safara tawilun, kithirisha kuchukua pocket money, chakula kingi, vinywaji vingi, usije kukatikiwa njiani, kwani hakika safari ni ndefu mno. Wa akhlis alamala, tenda amali zako zote kwa ikhlas, kwa kutaka sifa kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi, katika mambo ambayo ametushinda shetani Waislamu wa zama hizi, hasa mashekhe na maustadhi na maulamaa, kupenda sifa, hasa kutoa hata mawaidha kwa ajili ya sifa. Anasema fanya amali zako kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutaka radhi zake. Ukifanya kwa ajili ya watu watakupenda na kukusifu na kukukubali hapa duniani, lakini amali ile inakuwa ni habaan manthura, siku ya Kiyama hutokuta kitu mbele ya Mungu. Kwa hakikisha usije ukabeba mzigo mkubwa, ukifika ni kama barafu umebeba mpaka unafika nao mshayayuka, hakuna tena mzigo uliobeba. Akhlis min al'amali fa inna an-naqida basirun, zitakase amali zako, zichunguze vizuri, zitende kwa ajili ya Allah, kwani hakika mchunguzi siku hiyo anaona kweli kweli. Wa khaffif alhimla, punguza mzigo, bimaana mzigo wa madhambi. Ni usia uliokuja kwa mtiririko wa kinaya kinaya, kwa mafumbo mafumbo, lakini inazungumzia safari ya akhira. Punguza madhambi, bimaana punguza mzigo, kwani hakika kizingiti cha siku hiyo mtu mwenye mzigo mzito hapiti, anakwamishwa. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wacha Mungu walio wazuri, na kushikamana na dua ya Mtume Muhammad pale alipokuwa akisema, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. E Mwenyezi Mungu, jalia nafsi zetu zipate uchamungu wake ipasavyo na uzitakase, wewe ndio mbora kutakaza nafsi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا عددا فاقتلهم بددا، ولا تبق منهم أحدا، ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف، كيوم فرعون وأمية وأبي بن خلف، برحمتك يا أرحم الراحمين. من أراد بنا وبإسلامنا وبإخواننا وبأهلنا وبأموالنا سوءا فأشغله في نفسه، أشغله في نفسه، أشغله في نفسه، رد كيده في نحره، رد كيده في نحره، اجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. سلط عليهم السرطان والأمراض يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kuikuta mpaka hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu, wanasema watu wa fiqi, as-sawmu lughatan al-imsak, funga kilugha maana yake ni kujizuia. Kujizuia na jambo lolote inaitwa saumu. Katika suratu Maryam, Bibi Maryam alipoweza kubeba ujauzito wa Isa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimwambia utakapokwenda kwa watu wako, najua hata ukijitetea vipi wao ni ajabu mwanamke amebeba ujauzito pasina kukutana na mwanaume, vinginevyo wanaamini ulikuwa ni muhuni. Kwa hiyo usizungumze nao isipokuwa kwa ishara. Nini Maryam alijibu akasema, inni lirrahmani sauman, hakika mimi nimeweka nidhiri kwa ajili ya Rahmani ambaye ni Mwenyezi Mungu, nidhiri ya kufunga. Angalia funga yake ilikuwa, anasema falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha mtu yoyote leo. Kwa hiyo alijizuia na funga, na mazungumzo. Kwa hiyo kilugha ni kujizuia yote, ima kisheria alimsaku anil mufattirat fi nahari Ramadan ila bulu tulu' matla' maghrib ash-shams ila ghurub ash-shams, ni kwamba kuzuia na vyote vinavyofanya mtu afungulie. Wanasema maulama wa Kiislamu viko vingi vinavyoharibu funga ya mtu, vinavyobatilisha funga ya mtu. Kwa vikuu vilivyotajwa ni vitatu. Katika hivyo vikuu vitatu ndio vingine vinazaliwa. Wakasema ya kwanza ya shurbu, kunywa. Taban inakuwa amdan, maksudi, kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume inayosema sahihi kabisa, man nasiya fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama amahu Allahu au saqahu, atakayejisahau katika Ramadhani akala au akanywa, basi aendelee na saumu yake sahau, lakini kwani Mungu ndio aliyopenda ampozee saumu yake kwa kulisha na kwa kumnywesha. Kwa hiyo kula moja, kunywa pili, na jambo la tatu aljimaa, jimaa katika mchana wa Ramadhani. Huu ndio vimetajwa katika Qur'an tukufu katika sura al-Baqara. Mungu anasema wakulu washrabu hatta yatabana la khaytul abyad al-khayt al-aswad fajri, kuleni kunyweni mpaka itakapobainikia kuingia fajiri. Na humo humo kuna imekuja anasema uhilla lakum lailata siyami ila nisa, mmehalalishiwa kuwaingilia wake zenu usiku wa Ramadhani, bimaana mchana funga unaharibu. Ndugu zangu, pia katika faida za haraka haraka, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam funga zilikuwa ni Ramadhani 9, ya 10 ilikuwa Mwenyezi Mungu. Wewe pengine tunaweza tukasema tunakuwa pengine Ramadhani chavuka, wengine wana Ramadhani 20, lakini Allah anajua Subhanahu wa Ta'ala nani ambaye sahihi na nani ambaye saumu yake amezuia vile ipasavyo. Katika hadithi al-Qudsi anasema kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm lahu ana ajzi bihi, matendo yote mwanadamu anayotenda ni kwa ajili yake yeye, isipokuwa funga kwa ajili yangu mimi, na ni kitu cha kwangu mimi hicho, nami ndio najua malipo yake. Ta'abahu wa shahwatahu ajli, mtu huacha chake na huacha mpaka matamanio yangu mimi. Anaweza pita wakati wa jua kuona mashaallah ya baraka mtoka kwa nje, lakini anajizuia, ana uwezo wa kunywa. Subhanallah, sigara hawezi moja wala masaa mawili bila kupata sigara. Ni mtu ambaye haiko kawaida, lakini ana uwezo wa kukaa sasa miaka 13 pasina kuvuta sigara, na nafsi haimsuti, yeye ndio mshindi, bosi wa nafsi wakati huo. Lakini Ramadhani kisi ndio bosi inakuwa ni haramu kabisa, haina mgogoro katika hilo. Pamoja na Mtume Muhammad alikuwa nini, lakini ayati zikuja katika Qur'ani zinaonyesha imeharamishwa. Onyo, uvutaji sigara ni madhara kwa maisha yako. Qur'an inasema msizipe hizo. Ukiwa nafsi yako maksudi kwamba hichi baya usile ukala, unaenda motoni. Mtume anasema kaijiua kwa kula sumu, na siku ya kiyama adhibiwa kwa kulishwa sumu hiyo muda wote ule. Atakirusha gorofani anaadhibiwa kwa hilo na anaenda motoni. Kwa nafsi yako kwa sababu ya kuvuta sigara. Pia wanasema kwamba dalili si dalili ya kiakili kama sigara ni haramu. Imam hapa Sheikh wetu Kitini, mashallah, waumini wote wanampenda imamu, kumheshimu, na ndivyo wa dini huyo. Hivi leo umuone imamu anakula sigara, anavuta sigara au anakula mirungi. Ukisikia Sheikh mkuu wa Maka Abdurrahman Sudais, msomaji wa Qur'ani, ana sports au nini wanaita nini nyingine hiyo SM au shangai. Tuache wote tuje kwa mashekhe wadogo kama mimi. Hivyo leo ukinikuta natoka basha si Ramadhani, bwana kia anavuta bwana. Lakini ukinikuta nakula sababu gani? Kwa sababu hii haramu tuka sheikh kuvuta. Lete makruh makruh, huu ujanja tunajitetea nafsi zenu ni haramu. Dalili akili ni hiyo, kimvuta sheikh nini ustuke? Manake hamu akili yenyewe kubali hilo. Nafsi tunakwambia makruh makruh. Hata ukirudi katika lugha makruh, kariha rahu makruh, kariha amechukia, yakrahu anachukia, makruh kinachochukiza, kinachochukiwa. Sasa nani kinachochukiza mbele ya makruh, maana kinachochukiza, kinachochukiza mbele ya Mungu. Hivi kinachochukiza mbele ya Mwenyezi Mungu kizuri haram. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kuonyesha kwamba huu ni mwezi adhim na ni mwezi ambao ni fursa mpaka kwa wavutaji wa sigara. Kama umeweza kukaa masaa hadi 19 kuvuta, ndugu yangu, jitahidi, ndio mwezi wa sigara.
Mtume Muhammad amefunga Ramadhani 9, na pia niruhusu kama imam atanusa hiyo kutoa maswali kutoka ya siyam na kama siyam nitakazoweza katika hizo ambazo zitakuwa ndani ya elimu yangu nitakuja kujibu, na itakayekuwa nje ya elimu yangu basi tutaomba msaada atakapo hapa. Vile vile namaliza tena kwambieni kuwa kuweni makini sana nyingi zinazosomwa katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, hapa Tanzania mashingi wasema wa balagha wako wengi, wenye fasaha wako wengi, lakini watu hadithi waliosomea hadithi za Mtume wakataraja hadithi ni ipi imekuwa sahihi, sababu gani imekuwa dhaifu? Kwa sababu ni wachache mno. Ndio maana kwamba hadithi nyingi zinazotumika nyingi Israiliyat zilitungwa na wana wa Israil, dhaifu maudhui nyingi. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nisema Mtume lakini naita hivyo hivyo ya kwamba atakayemkosa siku ya Idi mbuzi au kondoo wa kumchinja ni kuchinja, hata jogoo anafaa, kwa sababu muadhini wa Mtume Muhammad Bilali aliwahi kumchinja muadhini mwenzie jogoo. Hadithi si kweli. Mtume wagoo wameona watu wanunua sana mbuzi, wakaona mambo yao dororo, akachomekea Mtume kasema. Na Waislamu wanampenda mpaka sikia qala Rasulullah, wanajua kwa moja hiyo. Tuwe makini hadithi hizo. Mwenye kula samaki anda peponi, wewe faidike wewe, samaki ule wewe, vitamini upate na peponi uende kwa kazi gani? Na kupeni moja, nadhani mtastuka na mtanisoma zangu walikuwa wanatumia hizo wasione wadhalilisha au kuwafadhihisha. Iko hadithi mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza rehma, la pili ni tatu na kitu kama hicho, kumi la rehma, kumi la samaha na kumi la kuachwa watu na moto na huru. Ndugu zangu mabii hadithi wa Kiislamu wote wanasema Mtume kabisa, na wanakupa sababu kia fulani. Mfano namna kujua hadithi, pokea Sheikh Imam wa Mtambani, alafu kapokea Abubakar Siddiq, Umar kapokea nani? Katika pokezi kwa 19 walikuwa na Mtume, maana muona Mtume kwa hadithi haikubaliki, hakuwepo Mtume. Kuna namna nyingi za hadithi dhaifu, afadhali dhaifu na kutumia wakati mwingine kwa wajihi na watruk wana kidogo. Wanasema hivi, zika hadithi anasema inna lillahi utaqa fi kulli layla min Ramadan, hakika Mwenyezi Mungu kila usiku wa moto. Hadithi hiyo inasema kumi la moto. Hadithi inaonyesha kuachwa moto, na hii inasema kila siku ya Ramadhani Mungu atahuru kwa sababu utukufu mwezi huu. Sasa hii sahihi ile pale ni dhaifu hapa kwenye maudhui. Angalia katika kitabu cha silsila hadith adh-dhaifa wal mawdu'a wa atharuha sayyi, tunga mtu asiyekuwa Mwarabu kabisa, Mwalbania Muhammad Nasir Albani, Mwenyezi Mungu ala pema peponi, amesema hadithi miaka 60 na kitu. Ndugu, hilo ni la kwanza. La pili, haiwezekani rehma za Mungu ikawa kumi la tu leo imani ya kwa hiyo kwa Jumatatu amna tena rehma, خلاص Mungu hahurumii tena mtu. Kama hamkuitumia rehma mrehemewe tena. Inaingia akilini hiyo maana. Tutumie akili pia. Kumi la msamaha ina maana kumi la kwanza tukitubia makosa yetu amehewi, kuna tatu namewa. Au kwa yani hadithi kiilmu imeifishwa. Na ziko nyingi ndugu zangu ambazo zinatumika sana katika hasa mwezi wa Ramadhani na nje. Tujitahidi sana hasa wenzangu Sheikh tutumie hadithi ambazo zina katika Bukhari na Muslim, hadithi ambazo zimepitishwa na ulama. Naomba niishie hapo. Yeyote ambaye anaswali na masuala yangu anaweza kauliza, ikiwa ndani ya elimu yangu nitakuwa mwenye kumjibu. Ruhusa hiyo maana nimejibeba jukumu moja kwa moja. Aya umeisoma inayosema kutiba alaykum siyam ala alladhina qablikum, walivyofaridhishiwa wale waliokuwa na fungu. Tunaambiwa kihistoria na kitarikh imefaridhishwa mwaka pili wa hijra wa Mtume Muhammad. Naam, sasa Mtume funga haikufichwa. Sasa watu walikuwa wanafunga ina. Mfano huu ni mfano wa swala. Walikuja watu wa zama zilizopita, nadhani Mtume alipokwenda Mi'raj alikuwa rasmi kwa ajili ya kukabidhiwa sala, akapewa sala tano, swala 50 kapewa, akarudi nazo katika mbingu. Amefaradhisha mbili asubuhi na mbili jioni, na washinda 50 watu wako watakufahamu kwa Mwenyezi Mungu muulize takhfif, bimaana hata wale wa zamani wanafanya nini? Walikuwa wanaswali, lakini Mtume alipokwenda kuomba kwa Mwenyezi Taala takhfif, akamatano sawa wala sisi tunaswali wenzetu swali mara tano kwa siku, magharibi tatu, isha nne, mbili, lakini walikuwa wanaswali kwa sababu iko aya kwenye Qur'an, ja'alna minkum shir'atan wa minha, nyinyi ni basi zake, mipango yake, hukumu zake, sharia zake. Wana maulani wote wao tauhid wote isipokuwa katika mambo yana. Unaweza kusema namba 900 Daudi sio kuna kwa hiyo sheria zetu zao tofautiana, na walikuwa na hata mtume kabla hakupewa utume gharu la Hira, wanasema maulama wa sira kwenda kwa mawili. Baadhi yao wanasema alikuwa ndani anatafakari tu, anafikiria mbingu yangu cha spirit hii yote mimi na huyu nani ka mmoja tu anamtafakari, nitamtaja huyu Mungu mimi. Na baadhi wanasema naam, alikuwa anamwabudu kupitia, anamwabudu Mola kupitia mila na Ibrahim, alikuwa na swali. Kwa hiyo kama swala walivyokuwa na swali sio kama sisi, kwa kila mmoja na sharia zake na hukumu zake, na sisi vile vile tuna sharia. Mfunga Ashura, Mtume alipowakuta wale Wanafunga Ashura. Kwa nini mnafunga siku hiyo? Hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimpa ushindi kumshinda Firauni. Sisi tuna haki, ndio maana tunasherehekea Mungu katika manyanyaso ya Firauni hata ushindi. Ana aula bikum min Musa, haki zaidi kuliko nyinyi kumfuata Musa. Akawa masahaba kufunga. Kwa funga ilipita marahil tatu. Hatua ya funga za Mtume walikuwa wanafunga funga ya Ashura tu hadhi. Baada ya masahaba ilipofika siku ya Ashura, ikaja amri Jibril kashuka kwamba kuanzia hivi sasa ni lazima kufunga Ashura siku moja tu mwaka kwanza hiyo. Kama mambo kuamka na funga Ashura lazimisha ni sunna pelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjalia akawaamsha wale wote waliokuwa waendelee, hakika ni haramu ya leo. Ikaenda futu ikawa sunna, ikaja siyamul khiyar, funga ya khiyari, kwamba anaitaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambaye hawezi njaa zama bila yetu siku. Ikawa sasa chini unajua funga wenzetu mavumba na wanalipa wanalisha maskini na kuturisha, hajui njaa kabisa. Ikaja ile faradhi nini kwa kila mwezi lazima afunge khiara kwa chochote. Ndugu zangu, ndugu yangu namjibu nasema likuli na minhaja, kila mmoja katika mitume alijaliwa silaha kama walivyoswali kwa namna yao. Sasa hii mwezi wa Ramadhani kivipi kwa muda tisa,
Na Mtume amefunga kwa muda wa miaka 9.
na mtume amefunga kwa muda wa miaka 9. Ndugu zangu, aya hii inasema imeshushwa mwezi wa Ramadhani, na hii akili hii ya kawaida inaonyesha kwamba tukio wala hazigongani. Ibn Abbas anasema Qur'ani teremshwa mwezi wa Ramadhani alikuwa na maana kwamba imetoka katika mbingu katika Lawhul Mahfuz ndani ya Lailatul Qadri ndani ya mwezi wa Ramadhani, anzalahu fi Qadri, imeshuka ikiwa mzima. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hasubu Muhammad kitu fulani akabali hizo hili katika masiku kutotokea ile yote kaya kamili 30 sura 114 shusha kutoka katika Lawhul Mahfuz, kashuka naye Jibril akiwa ni mtakatifu kuliko shuka naye mpaka mbingu kwa ajili ya kujishuke kwa Lailatul Qadri kutoka katika Lawhul Mahfuz mbingu. Baada ya nyingine ala hasab al-asbab, kwa hasabu ya masababu na matukio ikawa inashuka kidogo kidogo, lakini rasmi ilishushwa yote mwezi wa Ramadhan usiku wa Lailatul. Nadhani nimeweka jamani. Pia amenikumbusha kitu kimoja kwa katika sura Dukhan anasema
Inna fi lailati
في ليلة مباركة.
Allahu fi lailatin inna kunna la yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Subhanallah, ndugu Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi Allah tumeshusha Qur'ani hii siku ya Lailatul Qadri, mpaka mtoto Nasara anajua usiku ni usiku gani. Sasa fil mubarak inna mundika, sisi tunahadharisha imani na mimi usiku huo baraka ambao ndani yake Mwenyezi Mungu mambo ya watu hukmi. Baadhi ya watu nikiwa na wewe kusherehekea bana, ikifika mwezi wa siku katikati ya mwezi wa Shaaban kuna dua maalum inafanywa, watu wanakuwa ambao mwenyewe kweli mjua mambo yake kwamba fani mwisho wake Ramadhani hii. Sasa wote na ubachela wote lazima wa pili tatu mwaka nao shapitisha, lakini usiku wa Shaaban ni usiku wa Qadri na usiku anzalnahu inna kunna fiha layla kullu amrin hakim amrun indina inna kunna mursilin. Katika mwisho ala msikitini utafuta Lailatul Qadri, iwafika Lailatul Qadri, basi Mwenyezi Mungu anamwona akafanya ibada miaka 80, atakachoomba anajaliwa. Anasema baadhi ya maana kufuta, anasema naam, jina anafuta. Kwanza kabisa inaitwa al-Qadri mkubwa ambaye nyumba akaandika vitu vyote. Kala ya pili asema miezi minne atapataje, umri wake ataishi vipi, kuwa mwema. Wewe watu wengi ameshajua huyu kwa mwema, ameshajua atakuwa mbaya. Maana baadhi ya watu wanachanganyikiwa, sasa Mungu anamuongoza mtaka, basi na kana ndio alipangia. Wala yarda ibada, sema haja kufuru. Yeye anapenda. Kwa hiyo maana yake anajua kama fulani ataharibika, anajua fulani motoni, anajua fulani motoni kwa juhudi zake. Mungu utapata qadri. Pengine labda alikupangia mtihani fulani ukajipinda, wewe Mwenyezi Mungu usinipe mtihani wa magonjwa, usinipe, na akapokea kwa sababu Allah ni tanazzalu almalaika fiha, basi kila mtu kwa sababu wewe umepinda na muomba. Kwa hiyo hii ilikuwa kama nyongeza kwamba hiyo usiku wa Lailatul ni usiku wa Lailatul Qadr. Kwa mwaka mara moja Mungu anarunyu mambo ya waja wake kwa mwaka mmoja katika Lailatul Qadr. Naam jamani. Wanaoacha huru na moto ni sisi tuliokuwa hai au wanaoacha moto wakati bado jamani hai na mpaka waliokufa. Sisi tuliokuwa hai katika kuomba kwetu katika kutuzo kwa mbali mbali katika Ramadhani watu ndio waliokufa. Mwenyezi Mungu anakumbuka Rabbana ighfir lana wal ladhina, hebu Mungu tusamehe wote ambao tutangulia kwa hiyo kila unaomba wewe zinamkia ni katika wale ambao mashaka motoni kitu mbani tarawih siku fulani kunuti yosoma Mwenyezi Mungu ameipokea na jua dua zilizoomba mpaka waumini wale kufa na wakiwa chini ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wewe kwa ni fulani umefutwa kwenda motoni utaenda peponi.
Kwa hiyo au kabisa ndugu zetu sisi tu. Pia kana hapa tulivyo, kila mtu ana akaunti mbili, kuna akaunti ya madhambi na akaunti ya thawabu. Inawezekana akaunti za 15 motoni, si kama mwezi wa Ramadhani anapoacha, maana kukinga na ule moto kujalishe kufanya thawabu nyingi, ile thawabu nyingi zaidi. Kwa hiyo hii kwa huu moto ina waliwa. Naam jamani, swali la mwisho sasa mimi ningeuliza swali bali jamani, ana Allah ni swali ambayo unatumia akili wala utumii ili. Kuna swala swala zetu tano ambayo tegemea ukimkuta imam katika hali fulani inakubidi ukae tahiyatu. Kuna swala lazima ukimkuta imam basi unaweza vile kwa fulani wewe baadaye ukakaa tahiyatu mara nne. Hilo akanijibu hilo. Kama ungenifulia wewe waumini, mimi si mgeni mbele. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum.
Swala ya magharibi, imamu kwenye rakaa ya pili tayari, rakaa ya kwanza imamu atakuwa na rakaa ya na utakaa na utaleta rakaa ya pili,
Naam. Hapo una tahiyatu ngapi hapo?
ya tatu utakuta rakaa nne ya tatu.
Naam, inategemea imam katika salatul maghrib yupi kwenda moja chini moja, lakini huna rakaa hata moja. Basi rakaa yake ya mwisho, sio? Utakapokaa una tahiyati mbili sawa na hii. Utakaponyanyuka unaleta rakaa yako wala rakaa mbili, tunaambiwa tukae tahiyati moja, si ndio? Hiyo rakaa utakayokaa ya ngapi? Lazima rakaa ya mwisho ulete tahiyati ya nne. Vitu lazima tuwe tuna maana zetu akili tu. Na mzee wangu kuja swali na
Nimehudusi.
umehurufi.
Na je, nifanye nini pale ya wenzangu?
Mmoja katika wanafunzi wangu siku moja niambia, shehe, sijawahi kumwona misikiti yote imamu ambaye alishawahi kukata swala yake akatoka nje. Ina maana maimamu hawapo na upepo, sio dogo na masahiki. Nikamwambia unajua imamu hapa lazima kwa anajizuia, kama iko mmoja bahati mbaya itamtoka tu. Sasa nikaambia unachukulia imamu anaona noma. Kwa ndugu zangu, sallu ala nabii. Mzee afanye nini jamani? Kisheria kinachogumu kutoka ana yeye yuko mbele, atakata safu za sawa. Ambaye atakwambia hilo, nitampa namba yangu ya simu, nitamtumia kwa message kitabu nambari na namba kitabu kukwambia, kwa sababu sikujiandaa na hilo. Inasema anaruhusiwa mtu yupo katika swala jamaa kupita katika safu. Yaani swala jamaa, mtu wa kwanza hapo mbele ameturuka udhu, siwa ondoka na mnakatazwa kumzuia. Anaweza kashangaa, Mtume anasema anaposoma mmoja wenu apita mtu mbele yake mara ya pili, mara ya tatu, msukume kidogo, kwani shetani ndo naam kisahihi. Sasa viti mbili zinagongana? Hapana, hazigongani. Ile inasema mzuie kuwa pepo. Na yamu mtu akitaka kupita mbele yako, Uislamu na Mtume Muhammad wamesema bila ya sutra, ya nguzo. Waislamu wengi sasa tunaswali bila ya sutra. Mmoja ndugu yangu Usama watu hapo. Sharia ya dini Muhammad ruhusu kuswali swala ya sunna kama hapa. Angalia ulipo na ukuta msikiti wa mbele hapa. Jamani, umbali mkubwa, si ndio? Lazima kuswali hivyo. Bora alimuona mtu mmoja anaswali hivyo, kamshika shingo lake kwa kamsukuma, msogeza mbali. Mtume anakataa bila ya sutra, bila ya kizuizi, kwa sababu sisi sababisha watu na swala zetu. Mtu anaswali katika kunje hivyo akionekana kwamba anajua karati. Kumbe afuta nguzo. Sahaba akosa nguzo, labda amejaa nguzo katikati, mtu ambaye si mtu kwa safu ya kwanza anakwenda kuswali, si ndio? Kaa nyuma yake anakuwa hakuna mtu mwenye akili anaweza kuja atapita nyuma yenu kule. Na baadhi yao anamuomba mwisho kuswali mpaka anavuta nyiradi, unamwomba astaghfir, baraka zangu zinasubiri nguzo yake. Hapo ndipo tuna serious swali. Leo nyuma ya mtu akishagundua kigeuka kwa nyuma shehe, jamani, uongo kweli? Mimi nini? Wanaamini kama mimi swalia mimi kabisa, mtu anaruka swalia. Shekhe, swala sio ile huwa na sukuu. Allah akasimama kuku. Wewe ndugu, unaruhusiwa katika swala kiharibiki wake akatoka katika na nyinyi, kwa sababu malakul sutra, mtu ambaye ameguzo imamu ndo wake. Tunaambiwa ibebea kitu nama imamu liyutamma bihi, imamu aweke ili watu sala zao zitimie. Fa idha raka'u rukuni fasjudu sujudu wa idha qala sami Allahu liman hamida faqul. Hadithi nyingi zimekuja mbele ya imamu, imamu na swala tu wote, lakini mtu akaribikiwa afa kwa na upepo, kitu cha kawaida unaweza kusema sasa umekamata tumbo na utachafua msikiti. Hadithi ya nilikuwa nikamkuta mtume anaswali, nimechelewa na maswahaba, fa ataitu bi atani, mpaka wa kike, punda wa kike wanaita atani. Anasema nikapita katika safu za watu nikaenda kumfuga upande wa pili punda wangu, nikamalizia rakaa hizo. Falam yunki an-nabiyyu, hakunijua nilipita kazi na maswahaba liona zuia anatoka katika saa usiku anapo tena ukimwona anatoka basi ujue mjua mpisha sote ugomvi mitini.
Kwa hiyo ile ya kumzuia unapokuwa peke yako, lakini ukiwa ndani ya jamaa usiwa kukata swala yako na kwa tena wudhu kama Mungu. Bwana mimi wasalisha Waislamu, wao ondoka wale waje kwa nini? Vinavyo jamaa wasali na wewe bebea kila kuna kazi na mashaka nadhani tuko leo. Kwa hiyo imam akiwa mzee basi anaruhusiwa kukata na elea. Nikiongelea faida ya mwisho hii katika sala kwa swala rakaa mbili, nadhani ndio ile sala ya rakaa mbili mbili. Anasala ipo katika watu, kuna watu muqimini wanaitwa wenyeji tu nyuma wanaswali naye. Anaswali saba rakaa mbili, wasija kwa mbili kwa sala yao ya rakaa kama swala ya Mtume, assalamu alaikum, malizi swala yenu, kwani hakika mimi ni miri. Kama swala hilo pia kwa watu wa mbele hawezi kuelewa, unawaambia tu ikiwa watasikia somo dharura hizo kama waliokani wasomi na fulani wewe alafu tafuta njia ile kwa zaidi na unaanzia unakero msikiti pita karibu na kia akachukua udhu na si aibu, kila mwanadamu kaumba pepo wala usione aibu kama alivyosema. Na mimi naona noma tu wa shekhe jamani, tu labda imamu ha bila au
Sheikh, umeelewa
tuelewe wa mbele watende.
nini?
Anasema kama sasa
Maamumu amesujudu, anaona kwamba labda hawatomuona.
na kama yeye
Anasema kwamba sasa wakati yeye amebarikiwa na udhu amesujudu, akiondoka watu wamesujudu na wao takbira Allahu akbar, sawa sana. Tunarudi ile sijida ndogo ile nini jalsa ndogo ile, unasema Allahu akbar ili nyanyuka, malizeni sala yenu, tuache pale tutakao tumekaa tumbote, lazima kwa ajili ya kuwarudisha ili wajue kinachoendelea. Tumemaliza ndio nafasi yako hiyo.
Assalamu alaykum. Aje kutokana na sita sheikh elimu na tena kwa sheikh aje tena basi kumwambia sheikh kombe inshallah kwa kuna watu ambao si kama kuwa asilia nje kuambia mwezi uliopita na makanisa ya shule, basi mtamwona jibu kwa tupeni maelezo zaidi.
الحمد لله رب العالمين والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعا مرحوما واجعل التفرق معصوما لا تدعنا في مقام لا عيبا إلا شفيت إلا رحمته عسرا إلا يته ضالا ولا داعيا إلا أجبت وإلا غير ولا حاجة من سرت العالمين. يسر سهل ما نريد جنا مما نخاف بك يا لطيف برحمة الراحمين بل صلاة قياما ودعواتنا توبة برحمة مين سبحانه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.